Hello, hello. Hayo mko salama na mimi pia niko salama. Mambo ni live live kwa ground hapa. Hapa ukifika hapa si kama mimi sio Mark. Anakuja na vitu za ufala kuonia Dave. Mimi sitaki Mark until further notice. Hadi ile siku atatoa notice aseme mimi leo niliongelelea Dave vibaya, naomba nyinyi mnisamee. Hiyo siku the same same day utakuwa na 100 subscribers. Ujue Dave ndiye amebeba nyinyi. Sisi sote watu tuko hapa YouTube. Tukianza na if I start with myself, Tycoon, Mark, Director J, Malaika, sisi sote na wale wengine wanatoa wakina DMK, Hao wote ni watoto wa Senior Dave, na tuko hapa kwa sababu ya Senior Dave, and all fans wanafika 250k followers. So you must respect Dave, my friend. You must respect Dave. You must respect Senior Dave. Kubali mambo iishe. Mwenye amekushinda amekushinda. Na kuna siku utatumia nyota ya mwingine kuwa tajiri. Hakuna. Kila mtu akona riziki yake. Hakuna kitu kama hiyo. Hautafaulu. Huwezi pigana na mwenye amekushinda. Sasa that was not my topic. If you're watching this video for the first time, kindly, with a humble request, kindly subscribe. Subscribe. Please subscribe. Okay. Mimi hapa jana niliona Fred, Jerry na Senior Dave wako live. I listened for their speeches. Kusema kweli, Jerry sahii amebaki kama empty debe. Amebaki bila lolote. That's why I always say that be careful with whom you marry or whom you get married to. Or whom you get married to. Eh? You must be very, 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 very careful. Careful. Unajua kuna kitu mbaya sana hii dunia kuoa mwenye akona tamaa. Very shameful if you marry someone ambayo akona tamaa. Ya pili, Mark, not Mark, this guy Fred. Unajua, if you are not happy, hata sisi hatuko happy. Kwa sababu yale unafanya na Senior Dave, there's no other one who can do that job with a truthful heart, with peaceful heart, with open heart. No one. There's no other DCI who can do that job. Ndio maana nilisema munge involve Fred from the beginning, hata kama munge report, huyo jamaa ange lost property zake. Munge involve Fred the first day. Unajua sasa msiseme mimi sasa, msiseme sasa mimi tuseme hiyo kitu imenifanyikia. Mimi ama DCI, tuseme yeah, ama DCI. Then mimi niko na shida. Sasa nachukua things very serious juu mimi ni DCI, nataka kufuatilia mambo zangu, mambo mali zangu. Hiyo kitu hauwezi. Lazima utumie tu mtu mwingine. Lazima utumie tu DCI mwingine kutafuta hizi mali zako. We unaweza mjoin kwa hiyo mission, but ustahili kufuatilia sana. Mpe DCI mwingine. That's why I told Alfoga from the beginning. Huyu jamaa anajiita DCI huyu. Simuoni vizuri. Nilisema kitu kama hiyo. Na nikamwambia Alfoga, sanitize this person.
Alsfoga alikuwa amejua, oh, nikisentence this person watakuja kunigeuka. No. Lakini vizuri tulijua huyu jamaa hakuwa na ushika kwa watoto kupotea. Sasa mimi nilishindwa kwa nini huyu anasema yeye ni DCI na ana investigate bibi yake. Kitu kama hii haiwezekani. Sasa Fred angekuwa involved from the beginning, huyu Jerry angepoteza mali zake hivyo. Na sisi tulishtuka, kwani Fred ameenda wapi? Unajua Ngoko Wangole kwa sasa hivi huyu jamaa hana nguvu. Anasema tu vitu za jaba. Anasema vitu za jaba. Maana yake Ngoko Wangole amesema maji atanipeleka Fred Kisumu. Fred mwenyewe ameenda Matanga. So which is which? Who is lying and who is telling the truth? Ngoko Wangole nakwambia nguvu zake zimeisha sasa hii. Bado tu aletewe Joshua pale, apelekwe na tuktuk hadi pale kanisani. Mfunge ng'ombe, fungeni ng'ombe, mtoe hizo mavitambara zote, mpeleke pale kwa Joshua tuone kama atarudi kama yeye ni Ngoko Wangole tena. Atachomekwa, atachomwa huko na Joshua. So let me tell you something here. Dave, hakuna DCI mzuri kama DCI Fred. Let me tell you the reality. Yale yalifanyika kitambo, to let's forget about those one. Lakini kuna zingine huwezi forget. Kama hii ya Mark na Tom. Una forget aje? Wewe ni mwende wazimu forget kitu kama hiyo. Eri Ndolo. I always say this, Eri Ndolo, but not Mark. Sasa hii amejigaba hapo na kichwa imekuwa kichwa iko nini? Oval. Oval cha ina sako. Oval. Kichwa yake kama oval. Sako imekuwa round kama mayai ya ostrich. Na anaonea Dave hakuna Dave, kitu Dave amemfanyia. Sasa unataka unasema vitu za Dave ni uongo. Yako ni unataka tuamini. We cannot allow such kind of intimidation to happen. Otherwise, I'm coming more with this analysis. Manake nimechanganyikiwa hata sijui niseme nini. Mimi jana nilifurahi sana nikiona Fred amerudi. Nilifurahi sana. Hata sikuwa na mengi la kusema. Hata si niliona tu Fred anaongea hivi nasikia kama niko Jerusalem. Otherwise, let's meet to the next episode. If you're not subscribe, can kindly continue subscribing so that anytime I will upload any video, my YouTube channel will automatically notify you.